Na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka. Fire fall on me like the day of Pentecost. Fire fall on me, fire.
Fire, fire, fire.
Inua mikono yako.
Fire, follow me.
Fire.
Of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me, fire.
Fire, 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 follow. Fire, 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 follow.
Yeah, fire, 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 fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me, fire.
fire, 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 follow.
Fire fall on me.
Fire, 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 follow. Like the day of Pentecost, fire, follow. Like the day of Pentecost, fire, follow me.
Inua mikono yako tu, ambia Bwana achilia moto wako katika maisha yangu asubuhi ya leo. Mwambie Bwana awachilie moto, awachilie moto, awachilie moto, awachilie moto. Mwambie Bwana akubatize na moto. Mwambie Bwana akubatize na nguvu za Roho wake. Mwambie Bwana niko tayari siku ya leo. Niko tayari. Hapo nyumbani, hapo kwa social media, hapo kwa redio, anza kumwambia Bwana niko tayari mchana wa leo. Niko tayari Bwana, ninataka kumiminiwa Roho bila kipimo kwa uwezo wako Bwana. Oh, kapate kunisaidia, kapate kunisaidia, kapate kunisaidia Bwana, kapate kunimiminia nguvu zako, kapate kunimiminia nguvu zako, kapate kunimiminia nguvu zako Roho wa Bwana. Ninatamani Roho wa Bwana, ninatamani Roho wa Bwana, ninatamani utembeleo, ninatamani utembeleo. Siku ya leo isiwe siku ya kawaida. Ninatamani utembeleo wako Roho, ninatamani unguzo wako Roho, ninatamani utembeleo wako. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me, fire.
Fire, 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 follow.
Fire. Yeah, fire, fire.
Fire, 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 follow me.
Fire, fire, fire.
Like the day of Pentecost, fire, follow me.
Yeah, like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost.
Like the day of Pentecost, fire, follow me.
Oh, fire, fire, fire. Fire fall on me. Fire, fire, fire. Fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me, fire.
Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. Like the day of Pentecost, fire, follow me. Like the day of Pentecost, fire, follow me.
Somebody speak in other tongues. Rima shakala balaba indere babozika indariba riba shalabalaba yantele bozeketere iriri mazeketere boshakatere irari andele bozakatalabaze mazendere bikabriandalaba indele boshalaba koboshakate miandere bikabriande irabi kabriande lebinda limusha alima zaka pazeketele boshari rakatafiande mazika liba kataya terebintariande riposhaka yende lebi kozika andapi kapliande lemizekete maande lebi kozako yande aila basha kalabash erabi kabrihande lebo sheketeleba. Like the day of Pentecost, fire fall on me, fire.
Fire, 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 follow me.
Hey, fire.
Fire, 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 follow me. Like the day of
Katika jina la Yesu, kila mmoja inua mikono yako juu tu. Baba, tunasema ni asante kwa siku ya leo ambao ni siku ambao tumekuja kushuhudia kuzaliwa kwa huduma isiyo za kawaida katika maisha ya watu wako. Ni siku tumekuja kushuhudia kuzaliwa kwa vipawa na karama zisizo za kawaida katika maisha ya watu wako Bwana. Nasema ni asante kwa kutuitikia tufike katika hii madhabahu. Tunakaribisha msaada wako uendelee kuwa mwingi, Roho wako aendelee kumiminwa katika hii madhabahu. Tuna wapendwa ambao wanatusikiza kwa redio, tuna wapendwa ambao wanatazama kwa YouTube na kwa Facebook. Baba wa mbinguni, naomba ukakubali washirikishwe katika ibada hii, na mahali walipo, Mungu wa mbingu, unapotembea hapa ukawatembelee kule waliko, na wakapate kupokea neema yako, na Roho wako Mtakatifu akapate kuwajaza, na kanisa la Kristo likapanuke kwa hali isiyo ya kawaida kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, na sanctify atmosphere yote kwa damu ya Yesu, na kila mahali sauti inafika, Mungu wa majeshi, naweka jeshi la malaika kule kutekeleza neno la Bwana likafanya kazi katika jina la Yesu. Kila ninakataa ni mipango na ila za ule mwovu ibilisi. I resist the devil and I command the devil together with the angels to flee away from this area, to flee away from this atmosphere, to flee away from this spiritual realm in the mighty name of Jesus. And I decree and declare by the authority bestowed upon me by the kingdom of heaven that this place is spiritually connected with the Spirit of God and the mighty power of the Spirit of the living God in the name of Jesus. The blood of Jesus is speaking better things than any other blood of demons in the name of Jesus. Father, I thank you because I can see healing. I see deliverance. I see prophetic move in the mighty name of Jesus. I see restoration. I see revelations. I see the anointing of God moving like never before. My Father, my God, I see angels. I see angels all over the spiritual realm. In the mighty name of Jesus, I give you honor and the glory because you have heard our prayer. In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen.
Amen.
Unganisha mikono yako pamoja, mpe Yesu glory.
Hallelujah.
Nasema unganisha mikono yako, mpe Yesu glory.
Hallelujah.
Amen, amen. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninapokea neema.
Bwana Yesu, siku ya leo ninapokea neema.
Amen.
Amen.
God bless you wale wote ambao mnajiunga nasi, tunawaona Vivian Vivi kutoka wote tuned in from Kitengela. Huyo ni Mwema Peter mpenda amani. God bless you so much. Eunice Fred na kuona amani amani, na wale wengine Eunice Fred kutoka wote pia tunakuona. Mungu akubariki, na wale wengine ambao wanajiunga nasi kupitia redio, Mungu awabariki sana. Tafadhali unapoingia katika redio, namba yetu ya kuwasiliana nasi ni 0723 365 099, 0723 365 099. Jiunge nasi, talk to us, tutumie ujumbe mfupi hata saa hii tujue vile unatupata, na neema ya Bwana ikutoshe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na kabla hatujaketi chini, ningependa tupate kuchochea madhabahu hii, maana ninahisi siku ya leo kuna huduma ya mtu inaenda kuzaliwa. Mtu mmoja aseme amina.
Amen. Amen.
Wacha nikuambie, wala watu wakubwa wote wa Mungu unawaona walipitia ibada kama ya leo.
Amen.
Ibada ya leo sio mchezo, kuna kitu kinaenda kuzalika ndani ya mtu.
Aha. Amen.
Nasema kuna kitu kinaenda kuzalika ndani ya mtu.
Amen.
Wale wahubiri wakubwa unawajua kwa Biblia na hata wale wako saa hii wote, they had encounter with the Spirit of the living God. And I pray in the mighty name of Jesus that today you are going to have an encounter with the Holy Ghost.
Amen. Aha. Yeah. Aha.
Something unique is going to be born in your life.
Aha.
So even as we give our offering on this altar, we ask God to allow unique anointing and unique grace to be born in our lives.
Aha. Yeah. Aha.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Ningekuwa wewe ningekimbia kwa madhabahu na sadaka, ninguze hiyo madhabahu, niambie Bwana na kuacha Bwana siku ya leo kuzalike kitu kisicho cha kawaida. Ninapotoa sadaka yangu katika hii madhabahu kupitia simu, M-Pesa, wale wanatusikia kwa redio na social media, na wale wako hapa wanapokuja gusa madhabahu, mwambie Bwana mchana wa siku ya leo ruhusu kuzalike upako usio wa kawaida, neema isiyo ya kawaida. Niko tayari kukutana na Roho Mtakatifu wako Bwana.
Tuinue mikono yako uombe hiyo maombi kwa sekunde 30, umwambie Roho wa Bwana, niko tayari siku ya leo, moyo wangu uko tayari, ninafungua nafasi katika moyo wangu kuzalike mafuta yasiyo ya kawaida. Pray, pray, pray. Shalabalabalaba. My God, my God, niko tayari mchana wa leo kuzalike upako usio wa kawaida, kuzalike neema isiyo ya kawaida, kuzalike mafuta yasiyo ya kawaida. Niko tayari Bwana, niko tayari. In the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Alafu kwa heshima zote upate nafasi yako uketi, na Mungu akubariki sana. Nataka tuchukue madakika ya kuhesabu kama 45 ama yes, somehow 45 hapo hivi. Tupate kufungua mioyo yetu. Na kila mtu naomba akae tayari. Kila mtu unamuona akiwa ako na kitu kisicho cha kawaida, aliingia kwa mkutano kama wa leo. Mkutano ambao Roho Mtakatifu wa Bwana alimiminwa juu yake. Am I communicating to somebody here?
Yes.
Mtu yeyote wa Mungu namuona ana neema isiyo ya kawaida. Ni vizuri uelewe ya kwamba once they had an encounter with the Holy Ghost, and I'm telling you, the moment you have an encounter with the Holy Ghost, you can never remain the same again. I'm here to announce today, great men of God will be birthed on this altar. Great women of God will be birthed on this altar.
Amen.
Many people with great giftings will be birthed on this altar. I wish I can talk to somebody here.
Amen. Talk to me.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, I am ready.
My Father, my I am ready by your Spirit.
By your Spirit, give me unique giftings in the name of Jesus.
Give me unique gifting. In the name of Jesus.
Impartation of spiritual giftings is my message. Impartation of spiritual giftings. Kukabidhiwa vipawa vya rohoni. Hallelujah. Church cannot be a church without full manifestation of spiritual giftings. Glory to God.
Amen.
Church cannot move forward unless there is proper working, proper installations of spiritual giftings. A believer cannot fully manifest unless there is a proper installations of spiritual giftings. I'm here to decree and declare, wherever you are, you are going to receive a spiritual gift. I say you are receiving a spiritual gift in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Wherever you are, receive it in Jesus' name.
Aha. I receive.
Sema, my Father, my God, do something to me today.
My Father, my God, do something to me today.
Glory to God.
Amen.
Ni vizuri uelewe hata kabla tujafika hapo, uelewe ya kwamba without the Holy Spirit there is no power in the church. That's why we have many churches, buildings. People are gathering from morning to evening, every Sunday after Sunday, a year after year, yet there is no power. Oh my God. Kama kuna kitu cha kutamani ni kwenda kanisa ambao kuna power.
Amen.
Sema power.
Power.
Maana kanisa ile iko na power ndiyo thibitisho kabisa ya kwamba hiyo ndiyo kanisa halisi.
Uh-huh.
Mikusanyiko ya watu haimaanishi kwamba ni kanisa. Oh my God. Are you understand what I'm talking about?
Amen.
Hata wingi wa watu haimaanishi kwamba ni kanisa.
Yes.
Kanisa lazima mwenyewe akuwepo.
Uh-huh.
Kanisa lazima yule aliizaa akuweko. Na yule alizaa kanisa anaitwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
Amen. Aha.
Niko hapa nitangazie watu zaidi ya 80 ya kwamba siku ya leo kuna upako unaenda kunguza wewe.
Aha. Aha.
Amen.
Ninajua umekuwa ukisikia neema ya Bwana for a long time.
Aha.
Lakini upako ambao utakukalia siku ya leo sio upako wa kawaida.
Aha. Yes.
Mama, sio upako wa kawaida.
Aha.
Mzee, sio upako wa kawaida.
Aha.
Mbingu za Bwana zimeandaa siku ya leo mitume wakapate kuzalika, manabii wakapate kuzalika, wapakwa mafuta wakapate kuzalika, watu wenye karama na vipawa tofauti wakapate kuzalika.
Hallelujah. Amen. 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 Aha.
Mkutano wa leo sio mkutano wa kawaida, ni mkutano Roho Mtakatifu ameandaa.
Aha. Aha.
Ni vile sielewi ninaongea na nani asubuhi ya leo, lakini ninahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna maisha yanakwenda kubadilika, kuna huduma inakwenda kubadilika.
Na mimi hapa. Aha. Amen. Amen.
Kama unaamini sema yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ni vizuri uelewe ya kwamba shetani haogopi kila mtu. Shetani watu wale anawaogopa ni watu walio na roho wa Bwana.
Aha.
Glory to God. Na ndio maana utaona kila mahali kuna wapendwa wanakusanyika na nguvu za Bwana zinadhihirika.
Amen.
Vita vyote huwa vinaelekezwa pale.
Aha.
Unaweza ona shetani hataki any other ministry, lakini kuna a certain ministry somewhere. Shetani, mapepo yote, wachawi wote wanaataka washirika, wanaataka pastor. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamerealize ya kwamba finally there is a power in that church that is resisting the devil.
Aha.
By this anointing I've come to decree and declare, you are going to put down every battle.
Aha. Aha.
Vita vyote unapigwa siku ya leo zinaenda kufika kikomo.
Aha. Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Nasema kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
God bless you, Jane Mutua kutoka Miamba kwa kujiunga nasi. Unapoingia kwa redio tufahamishe vile unatupata na unatupata ukiwa wapi, na neema ya Bwana ikutoshe.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Inua mikono yako, sema Roho wa Bwana ingia katika maisha yangu bila kipimo.
Roho wa Bwana ingia katika maisha bila kipimo.
Amen.
Amen.
Without Holy Spirit, the church cannot have victory. Without Holy Spirit, the church cannot experience victory.
Aha.
There is a genuine victory that is coming to somebody today.
Amen.
Sijui ni wapi unangojea ushindi, lakini baada ya ibada ya leo kuna ushindi unaenda kuupata.
Aha. Amen.
Kwa social media sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Kwa redio sema amina.
Amen.
Number two, without Holy Spirit, the church cannot experience supernaturals, miracle, signs and wonders. Without Holy Spirit, the church cannot experience supernatural encounters. That is miracle, signs and wonders. Any church, anywhere they are gathered, and there is no experience of miracles, signs and wonders, it is enough proof that there is no spirit of the living God.
Aha.
Niko hapa nikutangazia ya kwamba mahali popote unatarajia kuona Mungu, miracles, signs and wonders will appear there.
Aha. Amen.
I say from this service, you are going to encounter.
Aha. Amen.
Utakwenda kukutana na nguvu za Roho wa Bwana na miujiza, ishara na maajabu inakwenda kutendeka katika maisha yako.
Aha. Amen. Hallelujah.
Sijui nini kimekuleta katika ibada ya leo, lakini niko hapa nikuambia ya kwamba mtenda miujiza ako hapa, mkombozi ako hapa, ponyaji ako hapa, tenda ishara ako hapa.
Aha. Aha. Amen. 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 Amen.
Kama unaamini sema Roho wa Bwana ninakukaribisha.
Roho wa Bwana ninakukaribisha.
Glory to God.
Amen.
Number 3, without Holy Spirit there is no divine visitations.
Aha.
Without Holy Spirit. And I'm telling you, it is dangerous to be in the church where there is no divine visitations. Tumoja aseme amina.
Amina.
Ni hatari sana kuwa katika kanisa ambao watu hawatembelewi kibinafsi.
Tumoja sema amina.
Amina.
Believe me or not, kuna watu wako hapa church not because they heard about us, but because they had an encounter with the Holy Ghost.
Amen.
Kuna mtu alifanyika mshirika hapa kwa sababu Mungu alimuotesha ndoto. Sio sisi tulimuhubiria, Mungu alimuotesha ndoto akiwa hapa.
Aha.
Akajaribu kukataa mara ya kwanza, akaoteshwa tena.
Aha.
Akakataa mara ya tatu, akaoteshwa tena.
Aha.
Finally akaenda ile kanisa ambao aliona kwa ndoto.
Amen.
Kuna watu nikipeana microphone hapa waongee, you will be shocked.
Aha.
Ya kwamba they had an encounter with the Holy Ghost. Walihudumiwa na Roho Mtakatifu.
Aha.
Niko hapa nikutangazie katika jina la Yesu ya kwamba ndoto zako zitakuwa na Roho wa Bwana.
Aha. Amen.
Utaenda kuhudumiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana.
Amen.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Social media sema I receive.
I receive.
Kwa redio sema I receive.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Number 4, without Holy Spirit there is no manifestations of spiritual giftings.
Aha.
Without Holy Spirit there is no manifestations of spiritual giftings. And let me help you. Wale watu wanapigwa sana ni wale watu ambao vipawa vimeanza kudhihirika ndani yao.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na hata kile dini inakataa kabisa. Dini huwa inakataa sana manifestations za vipawa vya rohoni.
Aha.
Tumoja aseme amina. But let me submit to you this powerful truth that the church cannot grow unless God uses you.
Amina. Aha.
Kanisa haiwezi kupanuka mpaka Mungu akutumie. Kuna watu wewe ndio unastahili kuwahudumia. Sio kazi yote ya pastor.
Aha.
Kuna watu wewe lazima uwaponye. Sio waponywe na pastor wewe, nasema wewe.
Amen.
Nasema wewe.
Amen.
Kuna watu ambao hawatafika mahali niko wakombolewe. Wewe ndio utawakomboa.
Aha. Amen.
Na kwa hivyo ninaachilia kipawa cha deliverance, kipawa cha prophetic.
Aha. I receive.
Wherever you are, receive healing gift.
I receive.
Pokea kipawa cha hekima.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Church all the time contracts. Kanisa inakuanga nyembamba wakati washirika hawana vipawa vya rohoni. Na vipawa vya rohoni sio tu mahubiri na praise and worship. Kuna vipawa nyingi sana ni ambazo zinaweza kuletwa na Roho wa Bwana katika maisha yako. Kuna vipawa hata vya biashara, vipawa hata vya upako wa baraka, vipawa vya kumiliki mali.
Aha. Aha.
I'm talking to the wrong people today.
The right people.
Wherever you are, in the mighty name of Jesus, I decree and declare by this prophetic announcement, today you will receive a gift in the name of Jesus.
Aha. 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 Aha.
Some of you, you will come out of this service with 10 spiritual gifts, 15 gifts.
Yes. Oh.
Wherever you are, receive them.
I receive.
Social media, receive them.
I receive.
Radio, receive them.
I receive.
Somebody receive spiritual gift in the mighty name of
I receive. Jesus.
Number 5. Without Holy Spirit fire on the altar, the altar is dead.
Aha.
Without Holy Spirit on the altar, the altar is dead. Tuna madhabahu ambazo hazina uwezo wa ndugu. Tuna madhabahu ambazo hazina nguvu. Kuna madhabahu ambazo haziwezi kuhudumia watu ambao huwa wanakuja pale, maana hazina roho wa Bwana.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Hizo ni madhabahu ya kwamba wakati neno la Bwana linatoka pale, hilo neno haina maufunuo.
Aha.
Hilo neno halina unguzo. Hilo neno halina kubadilisha.
Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Kila madhabahu utaenda, hiyo madhabahu kwa sababu yako ipate moto wa Roho wa Bwana.
Aha. Aha. Amen.
Nasema ipate moto wa Roho wa Bwana.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Waduku na wadada, wakati umekwisha ambao tunaenda kanisani tukiwa tumepanga tutaimba nyimbo gani.
Aha.
Lakini wakati umefika Tunapofika kwa madhabahu, Roho wa Bwana anatupa nyimbo. Roho wa Bwana anatupa mahubiri.
Hallelujah. Aha.
Roho wa Bwana anatupa maufunuo.
Aha.
Hiyo ni madhabahu ambao ina Roho wa Bwana.
Aha. Amen.
Nasema ni madhabahu ambao ina Roho wa Bwana.
Ah.
Am I communicating to somebody?
Yes. Oh yeah.
Mambo ya story kwa madhabahu lazima yakome kabisa.
Aha.
Tunataka kusikia Roho wa Bwana anasema nini leo.
Aha. Aha.
Tunahitaji roho ya leo.
Yes.
The spirit of the today. The spirit of today.
Aha.
The spirit who can give a prophecy about what is happening today, what will happen tomorrow, what happened yesterday, and what will happen in the future.
Aha. Yes. Aha. Ah. Yes. Aha.
I refuse to be a blind pastor.
Aha.
Nimekataa kuwa pastor kipofu.
Me too.
Ninataka madhabahu yaongee.
Aha.
Roho wa Bwana, tembea katika hii madhabahu.
Aha.
Na kila mtu ambaye atashika mikrofoni hapa, na Roho wa Bwana amuhudumie.
Yes. Aha. Aha.
Na washirika ambao wataingia hapa, na Roho wa Bwana awahudumie.
Aha. Aha.
Na kila mtu atapata hii sauti katika kona zote za dunia, na Roho wa Bwana amuhudumie.
Yes. Aha. Aha.
Maana katika madhabahu kuna nguvu za Roho wa Bwana.
Yes. Aha.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Number 6, without Holy Spirit there is no expansion. Without the Holy Spirit, no expansion. Hakuna kupanuka. Kila huwa kinapanua biashara ni Roho wa Mungu.
Uh-huh.
Kila huwa kinapanua mtu mawazo ni Roho wa Mungu. Kila huwa kinapanua huduma ni Roho ya Mungu. Kila huwa kinainua sauti ya mtumishi wa Bwana inafika kona zote nne za dunia ni Roho wa Mungu.
Amen.
Without Holy Spirit there is no expansion.
Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
I decree and declare you are going to expand materially, professionally, technically, socially, economically, spiritually, wherever you are, even mentally, receive divine expansion.
Uh-huh. Amen. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Ooh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. I receive.
Receive divine expansion.
I receive.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Pe Yesu sadaka nzuri.
Hallelujah.
Somebody say, my Father, my God, do something to me today.
My Father, my God, do something to me today.
I am ready to receive divine expansion.
I am ready to receive divine expansion.
God bless you so much, Eunice Fred. Tumepokea sadaka yako. Hii madhabahu ikukumbuke kwa na neema isiyo ya kawaida in Jesus name.
Amen.
Number 7, without Holy Spirit, no prophetic move. Without Holy Spirit, there is no prophetic move.
Uh-huh.
Let me help you. It is dangerous to be in any place without a prophetic move. Prophecy is very important. Prophecy ndio huwa inatuonyesha tunaenda wapi.
Uh-huh.
Ndio inatupatia guidance. Amen.
Amen.
Inatupatia maushauri na vile ambavyo tutasonga mbele. Bwana akuhudumie prophetically today.
Amen.
Nasema Bwana akuhudumie prophetically today.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilipata ushuhuda mmoja juzi. Mtu mmoja alikuwa anatazama kwa social media. Alafu akatuma comment hapo akasema, mtumishi wa Mungu niombee. Mzee wangu alishikwa jela, alifungwa jela na amefungwa 11 years. Amen.
Amen.
Nikiwa hapo hapo tu nilipoona comment yake nikamwambia, nataka nikuelekeze vile utaomba. Akasema nielekeze. Nikamwambia, omba ukisema Mungu wa huruma. Either mzee wangu alikosa ama hakukosa, lakini Mungu wa huruma na rehema, hurumia mzee wangu.
Amen.
God of mercy, whether my husband is guilty or innocent. I am not a judge. But ask for the mercies on behalf of your husband.
Amen.
Yule mama akachukua ile instruction vizuri. Akaenda akaomba ile maombi. Alikuwa ananiambia last Sunday. Alinitafuta mahali kwa nahubiri akakuja. Akasema nimesikia unahubiri area hii. Nilikuwa nakimbia tu nikuje kukupatia ushuhuda. Uliponielekeza kiunabii, saa hii tunaongea mzee wangu ako kwa nyumba.
Amen. Hallelujah. Ooh.
Without Holy Spirit there is no prophetic.
Uh-huh.
Am I talking to somebody?
Yes.
Some of you in this church, you don't need prayers. You need prophecy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Prophecy is more than prayer.
Uh-huh.
Hallelujah. Ni kuambiwa tu na Yesu, enda Siloamu ukanawe uso wako, upofu unatoka.
Amen.
Ni kuambiwa tu zunguka mara 7 ukuta wa Jeriko utaanguka.
Amen. Uh-huh.
Hallelujah. Ni kuambiwa tu enda ujichovye Jordani mara 7 ukoma itaenda.
Amen. Uh-huh.
Hiyo ndio inaitwa prophetic. Are you here somebody?
Yes.
And some of you today, I say today, I say today, the prophecy will be released to you.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
A prophecy will be released to you.
Uh-huh.
You are going to receive divine direction. And the moment you receive divine direction, there is divine acceleration.
Amen. Uh-huh.
And there is a divine move.
Uh-huh. Yes.
Wherever you are, receive the anointing.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Number 8, without Holy Spirit, there is no passion for the ministry. Without Holy Spirit, there is no passion for the ministry. Na ndio unapaswa kuona, unaanza kuona watu ambao wanalemewa hata kwenda kanisa, wanalemewa hata kumtumikia Bwana, wanalemewa na hawajui kwa nini. Wamekosa Roho wa Bwana.
Uh-huh.
The moment the Holy Spirit comes upon you, he fertilizes your body, the even treasure.
Amen. Amen.
Oh my God.
Ooh.
Roho anapokuja juu yako, anatia nguvu mwili wako.
Uh-huh.
Na kuombea katika jina la Yesu.
Uh-huh.
Roho akuje juu yako.
Amen.
You will receive divine passion to serve God. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Wacha niwaambie kanisa, masaa ile tumebakisha sio ya kutumikia Bwana na kulegea.
Uh-huh. Uh-huh.
Masaa yale imebaki ni kutumikia Bwana kwa kujituma.
Uh-huh. Amen.
Nasema kujituma.
Uh-huh.
Time is almost over.
Uh-huh.
Na tunahitaji kuokoa mamilioni ya watu.
Uh-huh.
Mahali ulipopokea Roho wa Bwana, sema I receive.
I receive. I receive.
Kwa redio sema I receive.
I receive.
Social media sema I receive.
I receive.
Kanisani sema I receive.
I receive.
In the name of glory to God.
Jesus. Amen.
Number 10, number 9. Without Holy Spirit, there is no revelations. Without Holy Spirit, there is no revelation. Revelation is inside of an hidden knowledge.
Uh-huh.
Ufunuo. Tumoja sema amina.
Amina.
Without, let me tell you, this word of God without a revelation cannot help you.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kama hakuna ufunuo haikusaidii. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu wa Bwana, neno la Bwana linakosa ufunuo.
Uh-huh.
Na likikosa ufunuo inakuanga tu ni kama kusoma Kiswahili shuleni, kusoma art and craft, kusoma social sciences, whatever, kwa class tu. Haina ufunuo, inakuwa ni kama there is no revelation. And the moment there is no revelation, there is no elevation. I pray in the name of Jesus, the spirit of revelation will sit upon you.
Uh-huh. Amen.
Tingiza jirani yako mwambie, I'm a man of revelation.
I'm a man of revelation.
I'm a woman of revelation.
I'm a man of revelation.
Mimi ni mama wa maufunuo.
Mimi ni mwanaume wa maufunuo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema mimi ni mzee, mimi ni kijana. Hubiria mtu aliye karibu na wewe. Mwambie I'm a man of revelation. I'm a woman of revelation.
I'm a man of revelation.
Oh yes.
Amen.
In the name of Number 10, without Holy Spirit there is no winning of souls.
Jesus.
Kama hakuna Roho Mtakatifu, hakuna kuvuna mioyo. Maana mioyo huwa inavunwa. Ukisikia mtu akisema nataka kuokoka, ni Roho wa Mungu amemconvince. Amesikia mahubiri yakihubiriwa, lakini kuna kitu ingine imeingia ndani yake ikaconvince yeye.
Uh-huh.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Ikamwambia hujaokoka.
Umekuwa kanisani miaka mingi hujaokoka. Ni kweli unafanya lakini hujaokoka. Ulianguka hujaokoka. Unasikia mtu anakuja anatubu mbele ya madhabahu akilia, anasema anataka kuokoka, hajapigwa na mtu. Kuna nguvu za Bwana zimeingia ndani yake, zikamconvince.
Uh-huh.
There was a conviction of the Holy Spirit. I pray in the name of Jesus.
Uh-huh.
May conviction of the Holy Spirit come upon you today.
Uh-huh.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
Number 11. Without Holy Spirit, prayers in the church is like dead thing. It's like a dead thing. Prayers, they are very dry. Kama hakuna Roho wa Bwana, maombi hainanga upenyo. Na watu wengi wale wanashindwa kuomba, huwa wanashindwa kwa sababu wanashindwa kupasua anga. Kuna maombi ukianza kuomba hivi, unasikia ni kama umeingia kwa machine, na unasikia ni kama unapelekwa, ni kupelekwa tu, unapelekwa, unasikia kuna kitu inakusukuma. Lakini kama hiyo kitu itakosekana kwa maombi, unaonanga watu wanalegea kwa kuomba.
Uh-huh.
Kila mtu ako hapa leo utaamushwa maombi. Nasema maombi itaamushwa leo.
Amen. Hallelujah.
Finally, without the Holy Spirit there is no breakthrough. Bila Roho Mtakatifu hakuna upenyo.
Uh-huh.
Na watu wengi wameokoka, wamekosa upenyo wa maisha. Let me tell you, kuna nguvu za Bwana huwa zinakukalia, unaanza kuexperience automatic breakthrough.
Uh-huh.
Kama ni pesa unaanza kusikia neema fulani.
Uh-huh.
Kama ni huduma unaanza kusikia neema fulani.
Amen.
Kama ni maombi unaanza kusikia neema fulani.
Uh-huh.
Kama ni masomo unaanza kusikia neema fulani.
Uh-huh.
Sisikii amina nzuri katika madhabahu leo.
Amen.
Nasema amina kwa vijana sijasisikia leo.
Amen.
Amina kwa wamama sisikii leo. Kwa redio amina zilienda wapi?
Amen.
Kwa social media amina ziko wapi?
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na leo nakuombea utumbukizwe ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna subject huwa tunaita baptism of the Holy Spirit. Huwa inamaanisha kutumbukizwa. Vile unachukua kitu unaweka kwa maji. Maybe ni karai na unaweka kijiko ndani. Inakuwa huoni kijiko hata kama unaiona, unaiona kupitia maji kwa huko chini. Hiyo ndio inaitwa baptism.
Uh-huh.
Na kanisa ya leo imekosa kuelewa ya kwamba tuna aina nyingi sana za maubatizo. Amen.
Amen.
Number one, kuna baptism of the Spirit of man of God. Kuna ubatizo wa mafuta ya mtumishi wa Bwana.
Uh-huh.
Oh my God, am I talking to somebody here? Na ndio Wakorintho wa kwanza anasema, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa pili.
Yes.
1 Corinthians 10 verse 2 inasema, they were all baptized into Moses, into the spirit of Moses. 1 Corinthians 10 verse 2, they were all baptized into spirit of Moses. Am I talking to somebody? So number one, there is baptism of the anointing the man of God carries.
Yes. Amen.
Ukienda kwa kanisa na ile mafuta iko juu ya mtumishi wa Bwana, hujaingizwa ndani yake, kuna disadvantage nyingi sana ambazo, I mean, kuna advantage nyingi sana hutawaipata. Wakati hujaingizwa kwa mafuta ya mtumishi wa Bwana, hujabatizwa. Kuna watu huwa wanaingia kwa ministry na wanabatizwa kwa mafuta ya mtumishi wa Bwana kiasi ya kwamba vile mtumishi wa Bwana anaendelea, wanaendelea hivyo automatically.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akianza ku experience breakthrough, ana breakthrough.
Uh-huh.
Akianza fasting, wanaishi fasting automatically ndani yao. I wish I could talk to somebody here.
Amen. Talk to me.
Today you are going to be baptized under this anointing in the name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
Number two, there is baptism of water. Kuna kubatizwa na maji mengi. Na hiyo makanisa ilikwamia hapo, haijui baptism nyingine, inajua hiyo peke yake. Ubatizo wa maji. Amen.
Amen.
Kuna wengine hata maji yenyewe wabatizanangi nayo, wanamwagilia watu maji. Ubatizo wa maji ni kwenda kutumbukizwa. Biblia inasema kutumbukizwa ndani.
Uh-huh.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
Na ndio maana kama umeingia this church and you are not baptized, the next time, because we are around to announce baptism early next year, lazima ujiandikishe, tukupeleke kwa maji mengi, utumbukizwe vizuri, tukuzike na Kristo na ufufuke na Kristo.
Amen. Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Am I talking to somebody somewhere?
Yes.
Number three, there is baptism of the Holy Spirit. Baptism of what?
The Holy Spirit.
Of the Holy Spirit. And number 4, there is baptism of fire.
Uh-huh.
Baptism of what?
Fire.
And number 5, there is baptism of the glory.
Amen.
Unatumbukizwa ndani ya utukufu wa Bwana. Watu wakikuona wanaona glory.
Amen. Uh-huh.
Si upokee hiyo neema.
I receive.
Pokee hiyo maubatizo matano leo.
I receive.
Kama uko tayari sema I receive.
I receive.
Si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ni vizuri uelewe Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu ana manifest kupitia vipawa. Vipawa ni nini? Ni divine ability. Kitu ambayo unafanya lakini sio kwa uwezo wako.
Uh-huh.
Si kwa uwezo wako. Hata wewe mwenyewe ukikaa, ni kweli watu watakupigia makofi. Wakuambia ai ai ai, umekuwa na mafuta. Lakini ukikaa peke yako unasema we si mimi. Hapo si mimi. Watu wananipigia makofi wanasema nimeinuliwa.
Amen.
Mimi ni mwimbaji mkubwa, mimi ni muombezi, mimi ni mwanabiashara mkubwa, mimi nafanya hivi na vile. Lakini ukikaa peke yako unasema sincerely speaking, ni vile wale watu hawajui, sio mimi.
Uh-huh.
This divine ability to carry out divine functions and divine actions is not because of me, it's because of a certain power inside me, the power of the Holy Spirit.
Amen.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
Wherever you are, receive divine abilities.
I receive.
Receive divine abilities.
I receive.
And you know the beauty of divine abilities ni kwamba nobody can pretend not to know you.
Sure. Ah.
Hakuna mtu anaweza kujifanya asensi uwepo wako. Maana kila kitu vile unakifanya, hata wakijaribu kuimitate, unless they are under your anointing, it cannot work.
Sure.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Kila mtu unanipata leo, unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Na kama ulikuwa nacho na kikaibiwa, utakombolewa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasema utakombolewa.
Hallelujah.
Nasema utakombolewa.
Amen.
Utakombolewa.
Amen.
Wengine wanapokea kipawa cha hekima.
Aha.
Utakuwa unaongea maneno yanaponya watu.
Amen.
Aya. Wengine watapokea kama ile ilikuwa na Yusufu waotaji.
Hallelujah. Aha.
Watakuwa wanaota exactly kile kitatendeka. Ni vile sioni mikono nyingi juu leo, lakini nasema leo, nasema leo, impartation of spiritual giftings katika Holy Ghost Conference today, you are going to receive your personal gift, your revelational gifts, prophetic gifts, wisdom gifts.
Aha. Yangu iko juu. Aha. Aha. Amen. Aha. Amen. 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 Amen.
Wherever you are, receive inspirational gifts in the name of
Aha. I receive Jesus.
What can make us to follow you is not because of your education, it's not because of how you are, it's about how there is something unique in you.
Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
Kile kimekufanya ukanifuata miaka hiyo yote, ninajua ni kwa sababu unafikanga hapa unasema ai, tumeenda sehemu nyingi, lakini kuna vile anaifanyanga. Unajua si ati hatujaona mahali pengine inafanywa, lakini kuna vile anahubiringi. Yaani kuna, oh my God, am I communicating to somebody here? I say, am I communicating to somebody here?
Yeah. Yeah.
Unakaanga peke yako unasema ai, hapo hiyo Kathekani ni mbali sana, lakini kuna vile naonanga inafanywa hapo, huwa ninatamani saa zote kuendelea kuiona. Hiyo ndio inaitwa divine ability.
Amen. Aha.
Divine what?
Ability.
Divine what?
Ability.
Nobody can pretend not to know that you are around.
Aha.
I pray in the name of Jesus.
Yes.
Divine abilities, unique anointing, we rest upon you in the name of Jesus.
Divine ability. Aha. Yes. Aha.
The beauty of spiritual gifting ndio hii. Hata watu wakakupiga, huwa wanajua hata kama tunakupiga hatuwezi kufanya vile unafanya.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Hata kama tutapinga huyo pastor na deliverance na prophetic, tunajua hatuwezi tukafanya. Do you know hautawahi ona mtu anapinga mwingine as long as wanafanya the same?
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiona mhubiri anapinga mwingine ni kumaanisha yule mhubiri kile yule anafanya hawezi akafanya.
Aha.
Ay, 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 ay.
Ah.
Am I communicating to somebody here?
Yes.
Watu hawawezi kupigana as long as I'm doing deliverance, you are doing deliverance, we cannot fight. As long as you are prophesying, I'm prophesying, we cannot fight.
Aha.
But as long as somebody is doing something extra than the other, the one who is not doing anasikianga akiwa inferior.
Aha. Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Ninakuombea hata wakikupiga ndio utapasua anga kabisa.
Hallelujah.
Nasema ndio utapasua anga kabisa.
Amen.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God, I am ready to receive impartation of spiritual gifting in the name of Jesus.
I am ready to receive impartation of spiritual gifting in the name of Jesus. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witness, telling the people about me everywhere, in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and all the ends of the earth.
Lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu.
You cannot be powerful without the Holy Spirit.
Amen.
The Bible says the moment the Spirit of God will come upon you, you will receive power.
Hallelujah.
Somebody say power.
Power.
Hey, somebody say P O W E R.
P O W E R.
Power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Hey, am I talking to somebody?
Yes.
Unajua kitambo, kitambo, sema kitambo.
Kitambo.
Wakati Roho Mtakatifu alikuwa anatembea kwa makanisa fulani fulani, anajaza watu wanaanguka, kulitokea scandals. Unajua there are people who are specialized in scandalizing you. Kitu yoyote wanatafuta kamwanya wanakuwekea scandal. Amen.
Amen.
Kwa hivyo story ilikuwa inaendelea ati unajua tunasukuma watu wanaanguka, tunasukuma watu wanaanguka. Amen.
Amen.
Nafikiri Roho Mtakatifu ndio aliona hii kitu aibadilishe. Ilikuwa sasa hata si kusukuma watu, wao wanaangukiwa peke yao. Maana watu walikuwa wametuwekea kabisa, wanasema unaendanga hiyo makanisa inasukuma watu wanaanguka.
Amen.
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 Hawakujua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba when you will receive the Holy Spirit, you will receive power.
Aha. Power.
Ay, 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 ay.
Aha.
Sema power to become.
Power to become.
Sema power to become rich.
Power to become rich.
Power to become powerful in the ministry.
Power to become powerful in the ministry.
Wherever you are, receive power.
I receive.
Am I talking to somebody?
Yes.
Utaniruhusu nikuelezee mahali Roho alianza kutembea na kanisa? Nikuelezee. Baada ya Yesu kutoka dunia hii kupanda mbinguni, wadugu walikuwa wanakusanyika mahali fulani kwa nyumba. Amen.
Amen.
Basi mtu mmoja akasema, wacha tupatie nafasi hao watu mahala hapa wao wakikusanyikia. Na kwa sababu walikuwa wanaitwa wafuasi wa Kristo, basi ikaanza kuitwa the Church of Christ.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Walipokuwa pale wakaulizana, hii kanisa tuipatie jina gani? Wakasema tuipatie jina Universal, such that the Gentiles, the Greeks and everyone can come and worship with us.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ilikuwa inaitwa Universal. Sema Universal.
Universal.
Ndio inaitwa Catholic, Roman Catholic. Ilikuwa inaitwa hivyo, Roman Catholic inamaanisha Universal Church. Am I talking to somebody?
Yes.
Naongea kuhusu vipawa vya rohoni. Hallelujah.
Amen.
Hiyo sio juzi, kwa hivyo usiseme nasema kanisa ya mtu. Hiyo sio juzi, ni mwaka wa 227 baada ya Yesu kupanda mbinguni. 227, sasa hii tuko 20?
21.
Yes. Kwa hivyo si jana. Walipokuwa pale katika Universal Church, maana yule alikuwa amepeana mahali pa kuabudia alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni mfalme. Baada ya kukaa kaa kama miaka 5 hivi, kukatokea vita ndani ya kanisa. Maana wale wahubiri walikuwa wanahubiri pale, walikuwa wanasema wao ndio wakubwa, wao ndio wakubwa. Naye mfalme naye alikuwa anasema yeye ndio mkubwa kwa hiyo church. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kukatokea yule mhubiri alikuwa anahubiri pale, akasema mimi ni Pope 2. Mfalme akamuuliza Pope 1 ni nani? Akamwambia Pope 1 ni Petero. Amen.
Amen.
Oh, akamuuliza wale wengine wote, basi wale mitume wengine 11 si wangekuwa Pope 3, Pope 4. Kwa hivyo yule mfalme na wale watu walimwamini mfalme wakatoka kwa Universal Church. Wakaform kanisa ilikuwa inaitwa Anglican.
Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Nataka nikuonyeshe vile Roho Mtakatifu anatembea kwa kanisa. Are you with me? Kwa hivyo wakaform kanisa moja ilikuwa inaitwa Anglican na ingine ilikuwa inaitwa Orthodox.
Yes.
Lakini bado Roho Mtakatifu akakatalia Universal Church.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Tuwapili aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo walipokuwa katikati ya ile Universal Church, the Spirit of God was moving there very very powerfully. Amen.
Amen.
Kwa hivyo siku moja mtu mmoja akisoma Biblia katika hiyo Universal Church akaona mahali ambao pameandikwa. Inua mikono yako juu, sema nitasoma Biblia.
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 Akaona mahali pameandikwa wokovu, mambo ya wokovu, repentance and salvation. Kwa hivyo akaenda kwa yule father alikuwa kwa hiyo kanisa. Akamwambia nilikuwa nikisoma Bible na nikaona mambo ya repentance and salvation and receiving Jesus Christ to be my personal savior. Kwa hivyo ndani ya ile Universal Church kukakuwa na mgongano mkubwa. Kukatokea kikundi kimoja nusu kinaamini ya kwamba vile Biblia imeandikwa ni kweli, watu wanastahili kuokoka. Ile Universal group ingine of that church wakasema hapana, fuata vile mkubwa wetu anatuambia. So at the end of it, momentum ikakuwa juu, ikakuwa nyingi sana ndani ya kanisa. Kila wakati watu wanakuja wanasema sisi tunataka utuombee wokovu. Padri anasema hapana, hakuna kitu kama wokovu. Kwa hivyo kukakuwa na mgongano wa ile kanisa. At the end of it, wasee wa Universal Church. Are you following me, somebody? If you are following, wave at me, somebody.
Yes. Hallelujah.
Wasee wa Universal Church wakasema ya kwamba hiki kigroup kitatuletea shida tukitoe nje. Amen. Kwa hivyo that Sunday, coming Sunday, wakasimama wakasema nataka kusoma majina ya watu ambao hatuwataki kwa church yetu leo.
Amen.
Wakaanza moja mbili, yule alikuwa anawaongoza wote wakatolewa, wakaambiwa you have protested against us, go out. Wakaitwa Protestants.
Amen.
Wakatupwa nje, lakini wakaenda na Roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda huko wakaanza kuhubiri injili ya kutubu na kuokoka.
Aha.
Amen.
Amen.
Wakahubiri na Roho wa Mungu akathibitisha sana pale, akafanya kazi ya kubwa sana. Lakini walipokuwa pale wamehudumu na wameona kama wamefika. Angalia jirani yako mwambie bado hujafika.
Bado hujafika.
Angalia mwingine mwambie hujafika.
Hujafika bado.
Ngojea Roho akupeleke kiwango kingine.
Ngojea Roho akupeleke kiwango.
Walipokuwa pale Protestant wamehubiri na watu wanaokoka sana, lakini bado walikuwa na zile itikadi na zile kanuni za Universal Church mahali walitoka. Kwa mfano, hawakuwa wanabatiza watu kwa maji mengi. Kwa hivyo wakiwa hapo Protestant, mtu mmoja, sema mtu mmoja, akasoma Biblia, akaona mahali pameandikwa ati Yesu alienda kubatizwa na Yohana Mbatizaji.
Mtu mmoja.
Oh, akasema wacha tuambie pastor yetu kuhusu hiyo scripture. Akaenda akaambia pastor, pastor akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Amen.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anatembea sana, akaanza kuingia kwa watu, wanaona hiyo scripture. Lakini watu wanaanza kumwambia, lakini tunasoma kwa Biblia, tunaona kubatizwa na maji mengi, si kidogo, maji mengi. Unajua Universal Church hakukuanga na kubatizwa kwa maji kidogo. Can I help you to understand hii dini zinabatiza watu na maji kidogo zilitoa hiyo itikadi wapi?
Yes.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Wakati Universal Church ilianza, ilikuwa na wafalme ndani. Na maana hakuna vile ungechukua mfalme ukamtumbukiza ndani ya maji, ilibidi uchukue maji yenyewe umumpelekee.
Aha. Amen.
Na kwa hivyo haungeambia mfalme atoe nguo aingie kwa maji. So wakabuni kanjia fulani kakumwagia maji. Haiko kwa Biblia, ni kitu ili, oh my God, am I helping somebody?
Yes.
Oh, nisimamie hapo ama?
Tuendelee.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana hata wao hawezi kuelezea ilitoka wapi. Amen. So katika Protestant walikuwa wamebebana na hiyo.
Amen.
Mtu mmoja hapo church, ndio maana ni vizuri kusoma Biblia. Kuna vitu sitawahi hubiria hapa, lakini Mungu atakuonyesha wewe.
Amen.
Nasema Mungu atakuonyesha wewe.
Amen.
Sielewi ni watu wangapi wako tayari uko tayari kunenewa na Bwana.
Niko tayari. Yes.
Tingiza jirani yako, mwambie nunua Biblia nzuri na usome Biblia yako.
Nunua Biblia nzuri na usome Biblia.
Kuna vitu hautasikia kwa pastor, ni Roho Mtakatifu atakuhudumia.
Kuna vitu hautasikia. Ni Roho Mtakatifu atakuhudumia.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo walipokuwa Protestant pale wamehubiri, watu wanaokoka sana.
Huyo mtu mmoja akaja na hiyo story. Wengine wakaona hiyo scripture pia. Wakaambia pastor, hapana, watu naona Yesu alitumbukizwa kwa maji. Biblia inaongea vizuri kutumbukizwa. Kwa nini unatumwagilia? Sasa kuwatokea mvutano kwa ile kanisa ya Protestant. Amen.
Amen.
Mvutano mkubwa sana. Watu wanasema hapana, sisi tunataka kwenda kubatizwa kwa maji mengi. Sisi tunataka kubatizwa. Wengine wanasema hapana. Kwa hivyo ile mbato ikaongezeka sana. Basi wakaambiwa ya kwamba nyinyi kama ni maji mnataka, tutawaonyesha vile utawafanya. Wakaenda wakasema wangapi wanataka kutumbukizwa kwa maji mengi? Wakakuja kwa kanisa wote. Kujeni huku mbele, wala wote mnataka kutumbukizwa kwa maji. Wote wakaja. Kukaitwa maaskari kutoka nje. Wakawafunga miguu, wakawafungia mawe, wakawabeba mpaka kwa bahari. Wakawaambia, si ni maji mengi mlikuwa mnataka? Ingieni, ndio hiyo. Wote wote kwa hiyo kanisa wote walikufa siku moja, walitumbukizwa ndani ya maji wakiambiwa si ni maji mengi mlikuwa mnataka. Pastor alikuwa anafikiri amemalizana na wao. Kumbe yule roho alikuwa amewanongonezea kuhusu hiyo scripture, bado alikuwa anatembea. Kukatokea kikundi kingine. Kikasema hapana, hata kama mmewamaliza, sisi tunataka kubatizwa na maji mengi. Let me help you. Nobody can stop a revelation.
Hallelujah.
When God says yes, he means yes, and nobody can say no.
Amen.
Mungu akisema kukuinua leo, hata nchi yote iingie kwa maji bado utainuliwa.
Aha. Amen.
Nasema bado utainuliwa. Mungu akiamua leo atakutumia.
Amen. Aha.
Liwe na liwalo utatumiwa.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo baadaye wakati Protestants waliona ya kwamba hao watu hatutawezana nao, wakasema wale watu ambao hamtakani na mambo yetu mwende.
Amen.
Kwa hivyo kukatoka kikundi kikatoka. Kilipotoka wakaitwa Baptist. From the word Baptist. Ndio hii makanisa yote unaionanga ya Baptist.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Baptism wakaenda wakiamini maji mengi. Walikuwa wanaenda wanasema sisi ni watu wa kutumbukizwa kwa maji mengi. Naongea vile Roho wa Mungu alikuwa anatembea. Nataka nikuonyeshe vile Roho wa Mungu alikuwa anatembea kutoka huko mpaka hapa tuko saa hii.
Aha. Amen.
Nobody can stop the move of God.
Aha.
Kwa hivyo Baptist wakaenda wakasema hallelujah, finally. Finally now naweza tukapumzika. Kwa sababu gani? Tuliona kwa scripture inasema Yesu alibatizwa kwa maji mengi na tunabatizwa kwa maji mengi. They were very happy.
Amen.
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 So wakaendelea na wokovu na baptism. Repentance, salvation and baptism. They were very, very happy. Amen.
Amen.
Walipofikiria kwamba wamefika mwisho hapo hapo kwa kanisa, mtu mwingine akasoma Bible. Kwa hiyo baptism sasa. Am I talking to somebody?
Yes.
Akasoma Bible akaona watu walibatizwa na Roho. Akaenda akamwambia pastor wa baptism, akamwambia hapa kuna kitu nimeona hatufanyangi hapa. Akaulizwa nini? Akaambiwa hii kanisa yetu haina ubatizo wa Roho. Katika Biblia tunaona ubatizo wa Roho. Pastor wa baptism akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Amen.
Amen.
Alipokuwa anamwambia hakuna kitu kama hiyo, watu wanne watano katika hiyo kanisa wakajazwa na Roho. Amen. Wakiwa huko huko nyuma tu, ribashakalabala, wanajaribu kufunga mdomo, haifungiki.
Amen.
Unajua sasa ukiongea na ndimi unakuwa persecuted. Amen.
Amen.
Lakini ikakuwa inatoka hapo inaenda hapa, inaruka inaenda kule, inaruka. Hai. Wazee wa Baptist wakaitana. Wakasema hii kitu hatuwezani nayo. Hebu tuangalie vile tutafanya. Wakaitana mikutano yao. Wakasema tufukuze hao watu wote wanataka hii kitu waende nje. Na tuwaite ma Pentecostals. Amen. Kwa hivyo the next coming Sunday wakaja.
Amen.
Wakasema wale watu ambao wanafuatana so and so alisema mambo ya roho na hawataki kuwa hapa waende nje. So wote Jumapili wakatoka, nusu yao wakaenda na wakaitwa Pentecostals. Hallelujah.
Amen.
Wakaenda wanaamini wokovu, wanaamini kutubu dhambi na wokovu, wanaamini ubatizo wa maji, wanaamini ubatizo wa Roho. Hallelujah.
Amen.
Makanisa yao ilikuwa ni kuomba na ndimi tu, hawakuwa wanajua kitu kingine. Ukimaliza kuhubiriwa wanajazwa na Roho. Wakijazwa na Roho watu wanaanza kuchaguliwa mapasta. Hapo ndipo ulianza kuona watu wanachaguliwa mapasta ambao hawajaenda Bible school, lakini wamejazwa na Roho.
Aha.
Na walikuwa na very powerful impact. Mtu alikuwa anakuja church, anaokoka, anajazwa na Roho, anajua mistari mbili ama tatu, anasimama pale crusade, anahubiria watu, wanaokoka, wanabatizwa na wanajazwa na Roho.
Amen.
Wacha nikuambie, mambo ya roho haiwezi ikaeleweka.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Hawako wanaenda Bible school, wanajazwa na roho tu. Ulikuwa unakutana na mtu anakuambia, unaanza kusikia ni kama kuna kitu kingine imekuja juzi. Mbeleni hatukuwa tunasema Bwana Yesu asifiwe, lakini siku hiyo wakikutana unasikia Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatoa ushuhuda.
Costo.
Penda Pentecostals.
Costo.
Walileta movement ambayo haijawahi onekana. Walileta tofauti ya makanisa haijawahi onekana. Pentecostals.
Amen.
Nakwambia roho akitembea ana njia yake.
Aha.
Watu wanaweza onekana wadhaifu, lakini roho wa Bwana anatembea.
Amen.
Walikuwa wanaenda wanachukua kaoski mahali wanakondisha kanyumba hapo, sio kujenga kanyumba tu kadogo, lakini watu wanapenda hapo, wanajazwa na roho. Hallelujah. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Wakiongea katikati yao na wale wengine, ulikuwa una notice tofauti yao. Glory to God. Am I communicating to somebody?
Amen. Yes.
So wakaenda huko wakiongea na ndimi. Walipokuwa huko huko ndani ya Pentecostals, mtu mmoja naye alikuwa anasoma Bible. Akaambia pastor, hii kuomba na ndimi ni nzuri, lakini hapa kuna mahali nimesoma nikaona vipawa kalama 9 na vipawa vya Roho Mtakatifu. Ai, pastor akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Amen. Oh, are you ready to receive the impartation of the Holy Spirit today?
Amen. Yes.
Pastor akamwambia hakuna kitu aina hiyo. Akamwambia iko, nimeona kwa Biblia. Nimeona kipawa cha uponyaji, nimeona kipawa cha imani. Hata akamsomea. Unajua wala watu wanakataanga mambo ya Mungu, si ati hawajui Biblia, ni vile wamekataa revelation.
Uh-huh.
Wala watu unasikia wanapigana na deliverance, si ati hawajui katika Biblia kuna mapepo ilitoka. Wanapingana na revelation.
Uh-huh.
Pokea roho wa Bwana katika jina la Yesu.
I receive.
Nasema pokea roho wa Bwana.
I receive.
Basi hiyo commotion ikakuwa nyingi ndani ya Pentecostal, ya kwamba kuna vipawa, hakuna, kuna vipawa, hakuna, ni pasa na stahili kuwa nayo. Hai, kukakuwa na shida nyingi. At the end of it wakaambiwa wala wote mnaamini mambo ya vipawa tokeni nje. Amen.
Amen.
Kingurupu cha watu kikatoka ambacho kinaamini tukijazwa na roho kuna vipawa. Wale walipotoka nje wakaanza kumanifest. Amen.
Amen.
Wakaanza kuenda wakitafuta wagonjwa wako wapi, wawaombee wapone. Amen.
Amen.
Kwa mazishi walikuwa wanaombea watu. Unajua hiyo ingine ya hapo kitambo, kwa mazishi huko unaweza ombea mtu mgonjwa, lakini hawa waliingiwa na nguvu fulani. Oh my God, am I talking to somebody here?
Yes.
Wakaombea watu, walikuwa na hiyo karama tofauti tofauti, karama za maombi, karama za kuombea watu, karama tofauti. Glory to God.
Amen.
Nasema leo kuna kipawa utapokea.
Amen.
Leo kuna kipawa utapokea. Hao wakaitwa charismatic movement ama charismatic churches.
Hallelujah.
Ukiangalia kwa makanisa hizo vitu vyote ninaongea unaweza ukaziona. Utaona Universal, utaona Protestant, utaona haitwi Protestant lakini iko na majina inaitwa, amen. Utatoka hapo utaona Baptist. Baptist utaona Pentecostals, utaona tofauti ya Pentecostals na charismatic churches.
Uh-huh.
Even though all of them they are speaking in tongues, but their members, they believe in giftings.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Hallelujah. Yes.
Biblia inasema when the Holy Spirit came upon him, they received power.
Uh-huh.
Somebody say power.
Power.
Basi walipokuwa pale kwa prophetic, I mean kwa charismatic, wanaomba na ndimi, wana vipawa. Mtu mmoja hapo akaanza kuona, akaanza kutoa unabii. Amen.
Amen.
Thus says the Lord. Na hivi ndivyo Bwana anasema. Miezi 6 kutoka leo, kitu fulani hii na hii na hii itatendeka. Glory to God.
Amen.
Ndani ya charismatic. Charismatic ndio ilianza na deliverance. Charismatic ndio ilianza na miracles. Pastor akihubiri unasikia anaita watu. Amen. Hata si kuita watu, anawaendea.
Amen.
Lakini ndani ya charismatic kukazaliwa ingine. Ikaanza kutabiri.
Amen.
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 Ikaanza kutoa unabii.
Uh-huh.
Vile miaka 2 kutakuwa, miaka 3 kutakuwa. Charismatic ikaanza kupigana na prophetic. Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo prophetic ikaanza kujitoa nje. Na leo hii tuko prophetic.
Amen. Hallelujah.
Prophetic iko na charismatic. Iko na Holy Spirit giftings. Oh my God, I wish I can talk to somebody.
Talk to me. Oh.
I wish I can talk to somebody.
Talk to me.
Are you ready, somebody?
Yes.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
I am receiving spiritual giftings in the name of Jesus.
I am receiving spiritual gift In the name of Jesus.
Na hiyo ndio inakuja kutimia katika kitabu kile cha Joeli chapter 2 verse 28. Ukilisomea hapo itakuwa mzuri sana. Naongea kuhusu kujazwa na Roho. Nimekuonyesha kanisa kule ilitoka. Ndio usione kama hii mambo inaanza saa hii. Ilitoka huko na saa hii tuko wapi? Na kwa nini tunaingia prophetic? Tunaingia prophetic maana Biblia inaanza na prophetic. Am I talking to somebody? Inaanza na kusema ya kwamba kabla, I mean, mwanzo wa dunia, dunia ilikuwa haina umbo. Na Roho wa Mungu alikuwa anatembea. Na Mungu akasema liwe na kukawa.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
You will prophesy.
Aha.
Inasema utatabiri hapa.
Amen.
Kuna mtu atapokea kipaji cha utabiri.
Amen.
Kipawa cha kutabiri kinakuja kwa mtu leo.
Amen.
Inua mikono yako sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Give me prophetic giftings.
Give me prophetic gifting In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Inasemaje?
Kisha hapo baadaye nitamimina roho yangu juu ya binadamu.
Nitamimina roho. Nitamimina. Si watu wamiminiwe roho leo.
Amen.
Nasema watu wamiminiwe roho leo.
Amen.
Lakini hapo baadaye nitamimina roho wangu
juu ya watu wote.
Juu ya watu wote. Kila mtu ako hapa anataka roho, watu wote, sio nusu, watu wote. Mtu yeyote ako ndani ya church na anataka kumiminiwa roho na kuambia
wazee wenu wataota ndoto.
Wazee na wao wataoteshwa ndoto za kinabii.
Na vijana wenu wataona maono.
Na pia vijana wataona maono.
Hata juu ya watumishi wa kiume na wa kike.
Walipokuwa charismatic, mtu akasimama pale akasema ya kwamba na hivi ndivyo Bwana anasema. Maandiko inasema na hapo hapo Bwana atamimina roho na watu watatabiri. Watu wataota. Watu watakuwa na maono.
Aha.
Nataka nikuelezee mama, haijaongea kuhusu pastor.
Aha.
Imeongea kuhusu watu wote.
Aha.
Imeongea kuhusu watu wote.
Aha.
Na kutabiria siku ya leo.
Aha.
Utakapomiminiwa roho, huyo roho atatoa kipawa ndani yako.
Aha. Yes.
Nasema huyo roho wa Bwana.
Aha.
Ni vizuri uelewe ya kwamba we are not universal.
Aha. Aha.
We are not Protestant. We are not Baptist.
Aha.
We are not Pentecostals.
Aha.
We are not even charismatic.
Aha.
We are prophetic.
We are prophetic.
I say we are prophetic.
We are prophetic.
We are apostolic and prophetic.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes, I do.
Inua mikono yako, teremusha neema.
Nateremusha neema.
Nasema teremusha neema.
Nateremusha neema.
Glory to God.
Amen.
Can I help you?
Yes.
Siku ile utaona mtu anakuja hapa anakuambia nimetoka kanisa imeokoka, lakini kile mnafanya hapa sijawahi ona. Muelezee vizuri, mwambie kwamba ni vizuri umetoka mahali umeokoka. It's okay, you are Pentecostals.
Amen.
We are prophetic.
Hallelujah.
Oh. Glory to God.
Amen.
Akwambie mahali tumetoka, hata vipawa zote ziko, lakini kile tumeona hapa hatujaiona. Mwambie it's okay, we understand you. You are coming from a charismatic church.
Aha.
But we here.
Aha.
We here.
We here.
We here.
We here.
We here.
We here.
We are prophetic and apostolic.
Aha.
We can prophesy.
Aha.
We can see visions.
Aha.
We can speak in other tongues.
Aha.
We can operate in, oh my God, in divine abilities.
Ah. Aha.
We also preach salvation.
Aha.
We preach repentance too.
Aha.
Oh my, my, my.
My, my,
We also baptize through immersion of many waters.
Aha. Yeah.
We are prophetic.
We are prophetic.
Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Niko tayari.
Niko tayari.
Nimiminie roho.
Nimiminie roho.
Hallelujah.
Amen.
Glory to To God.
Amen.
Bwana akufungue macho ya kiroho uone kile wengine hawaoni.
Aha. Aha.
Nasema Bwana akufungue masikio ya kiroho usikie habari wengine hawasikii, because we are prophetic.
Aha. Aha. Aha.
Tumerudi pale mwanzo ambao Biblia inasema ya kwamba dunia ilikuwa haina umbo na maji ilikuwa kila mahali, na Roho wa Bwana alikuwa anaelea juu ya maji, na Bwana akasema, si unitafutie hiyo scripture brother.
Oh. Aha. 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 Aha.
Na Bwana akasema, oh my God, sema my Father, my God, I'm ready to prophesy.
Aha. Oh. My Father, my God, I'm ready to prophesy.
Glory to God.
Amen.
Hii ibada ndio inamaliza diviners kabisa. Hii ibada ndio inamaliza diviners kabisa.
Aha.
Because you will hear from God, you will see spiritually, you will hear spiritually, you will walk prophetically.
Aha. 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 Aha.
Devil is a liar.
Aha.
Devil is a liar. I say devil is a liar.
Aha. Aha.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Sema Jesus.
Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Dunia ilikuwa bila umbo na tupu.
Na dunia ilikuwa bila umbo na ilikuwa tupu.
Giza ilikuwa limefunika vilindi vya maji.
Na giza ilikuwa imefunika vilindi vya maji.
Na roho wa Mungu na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji.
Na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji.
Mungu akasema,
Endelea. Na hapo Mungu akasema, hapo ndipo tumefika.
mwanga uwe. Aha.
Na Mungu akasema.
Aha.
I'm telling you, no, hakuna kipawa kubwa kama prophetic. Prophetic we don't need, even though we pray, even though we speak in other tongues, even though we experience baptism of through immersion, but prophetic is very powerful.
Aha. My God. Aha. I love that.
What you say, heaven gives back up.
Aha. Aha.
Kile unaongea, mbingu ina, oh my God. Nasema mbingu inatii.
Hallelujah. Aha.
Kile unaongea, unasimama unaongea kwa uwezo wa nguvu za Roho wa Bwana, naye Bwana anatenda.
Aha. Aha. Aha.
Si upokee hiyo neema.
Aha. I receive.
Nasema pokea hiyo neema.
I receive.
Inua mikono yako, anza kumwambia Bwana, ninatamani ujazo wa Roho.
Bwana, ninatamani ujazo wa Roho.
Pray, pray, pray.
Bwana, ninatamani ujazo wa Roho.
Oh yes.
Bwana, ninatamani ujazo wa Roho.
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 Glory to God. In the name of
Jesus.
2 Peter chapter 1:21. Inasema hivi. For prophecy never had its origin in the human will, but prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Spirit of the Lord. 2 Peter chapter 1:21.
Maana hakuna ujumbe wa kinabii
Maana hakuna ujumbe wa kinabii
unaotokana na matakwa ya binadamu,
unaotokana na matakwa, mapenzi ya binadamu,
bali watu walitoa unabii,
bali watu, sema watu, bali watu walitoa unabii
watu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Oh!
Hey! Somebody say, I will prophesy.
Hey! I will prophesy.
Hallelujah.
Amen.
Hii dunia yote imekosa prophets. Amen.
Amen.
Imekosa manabii. Glory to God. Na ni vizuri uelewe, in the ministry of the prophetic, we have the office of the prophet, we have the calling of the prophet, and we have the spirit of the prophecy, and we have the gifts of prophetic.
Amen. Uh-huh. Uh-huh. Amen. Hallelujah. Amen.
You may not have the office of the prophet.
Uh-huh.
You may not have even the calling of the prophet.
Uh-huh.
But you can have the spirit of prophecy and the gift of prophecy.
Amen. Uh-huh. Uh-huh.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
That means you may not be having a church.
But you can have the spirit of prophecy and gift of prophecy.
Hallelujah. Aha.
We have the office of the prophet.
Mm-hmm.
We have the calling of the prophet.
Aha.
We have the spirit of prophecy and the giftings of the prophecy.
Aha. Amen.
Giftings are released to the members of the church. The spirit of prophecy is released to the members of the church.
Aha. Amen.
The office is where they gather.
Aha.
Like now, the way you have gathered here.
Aha.
This altar is prophetic office.
Aha.
I'm teaching prophetically here.
Oh.
Are you understanding what I'm saying, somebody? Are you ready for spiritual giftings?
Yes. Yes, I am.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, I'm ready to operate in prophetic dimensions in the name of Jesus.
My Father, my I am ready to operate in the prophetic dimension in the name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ujumbe waliopeana haukutoka kwa mawazo ya binadamu, lakini ilikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao.
Uh-huh.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 inasema when they received the Holy Spirit, they received the Spirit and power.
Uh-huh.
Oh my God. But you will receive power when the Holy Ghost comes upon you.
Amen. Uh-huh.
Then you will witness about me in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and in utmost part of the world.
Amen. Uh-huh. Uh-huh. Hallelujah. Uh-huh.
You will witness about me.
Amen.
Oh my God.
Hallelujah.
Ninahisi Roho wa Bwana akitaka kuangukia watu hapa.
Amen.
Kuna watu wanatamani vipawa tofauti, na siku ya leo wanaenda kukabidhiwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Si useme amina.
Amen. Amen.
Facebook sema amina.
Amen.
Kwa redio sema amina.
Amen.
Sema ninapokea kipawa leo.
Ninapokea kipawa.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Yeah.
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 Somebody say I'm prophetic.
I'm prophetic.
Hallelujah.
Amen.
Hey, this gift is very dangerous. Hakuna mchawi anaweza kukuroga bila kumuona.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Akitaka kukuroga kesho mnakutana leo, unamwambia yale mambo nataka kunifanyia, enda ufanye, lakini be careful.
Uh-huh. I love that.
Hey.
I love that.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Ati watu walikuwa wanakusanyika mahali wanaongea kinyume na wewe. Unakuja tu unawaambia, wewe Nathanieli na Filipo, hapo chini ya mti mlikuwa. Hapo niliwaona.
Uh-huh. Ooh.
Ah!
I love that.
Haya, uliambiwa na nani? You must be the Messiah.
Uh-huh.
Ay, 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 ay.
Ah.
Ay, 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 ay. Watu ambao wametoka prophetic and apostolic church, macho yao haizuiliwi na ukuta.
Uh-huh.
Wanaweza ona beyond ukuta.
Hallelujah.
Ah.
Ah.
Nasema wanaweza kusikia roho zikiongea.
Uh-huh.
Wanaweza kusikia kile wengine hawawezi kusikia.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni vile sijui nahubiria nani, lakini nilipokuwa najiandaa kufika katika hii madhabahu, Bwana aliniambia kupitia Roho wake Mtakatifu ya kwamba ibada ya leo ni baadhi ya zile ibada zitachomoa watu wakubwa katika miaka yetu.
Uh-huh. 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 Woo!
Sielewi ninaongea na nani.
Niko hapa.
Unaweza kuwa uko kwa redio, kwa social media, ama hapa kanisani, lakini Bwana amenituma na ujumbe, tangaza ya kwamba ibada ya leo itachomoa watu wasio wa kawaida.
Niko hapa. Aha. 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 Woo! Aha.
Roho wa Bwana atakapomiminwa, nasema atakapomiminwa, utakuwa unaongea na mapepo ikiwa ndani ya mtu inaanza kutoka.
Aha. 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 Aha.
Taanza kuona vitu ambao wengine hawaoni.
Woo! Aha.
Hautatumia akili ya kawaida, utatumia ufahamu wa Roho wa Bwana.
Aha. Amen.
Maandiko inasema ujumbe wa kiunabii waliosema haikutokana na matakwa ya binadamu, lakini ilitokana na uwezo wa Roho wa Bwana.
Aha. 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 Oh. Aha.
Pokea uwezo wa Roho wa Bwana.
I receive.
Pokea.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Anybody ambao ako na Roho Mtakatifu wa Bwana, No power of darkness can manifest around you without your knowledge.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Na hata kile kimefichika kwa mawazo ya mtu unaweza kumwambia.
Amen.
Unaweza kumwambia kile anafikiria.
Uh-huh.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kumwambia kile alikuwa anafikiria kabla hajakuja.
Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Siupokee hiyo neema.
I receive.
Timotheo wa pili mstari wa kwanza, chapter number 1 verse 7, na hapo ndipo namalizia. Ndio tukae tayari kujazwa na Roho, na mbingu za Bwana zitukumbuke siku ya leo, na tupatiwe vipawa. Hakuna mtu atakuongopa ukiwa kama yeye, ati kusemanga tu ni umeokoka lakini uko the same tu, hakuna kitu unaona huko. Lakini ukifika huko katikati yao na you have special ability, prophetically you are moving prophetically, they will say this man is not a normal man.
Uh-huh.
This lady is not a normal lady. There is something unique. Glory to God.
Amen.
Hakuna mtu pale nje atakuheshimu, na kanisa haiwezi heshimiwa kama tuna behave kama wao. Hallelujah. Kama tunaongea kama wao, kama tu mawazo yetu vile wanafikiria ndivyo tunafikiria.
Amen.
Lazima tupeleke kitu kingine pale nje.
Uh-huh.
Prophetic anointing.
Amen.
Prophetic anointing.
Amen.
Prophetic anointing.
Amen.
Spiritual giftings.
Hallelujah.
Leo mikono yako itaguswa na Roho wa Bwana.
Amen.
Mtu yeyote utawekelea mikono akiwa mgonjwa anapona.
Amen.
Ukisema amina hapo social media, kamata neema. Kwa redio kamata neema.
Amen. Amen.
Kila mahali kamata neema.
I receive.
2 Timothy chapter 1 verse 7, for God has not given us spirit of fear, but power, love, and sound mind. God has given us spirit of power and sound mind.
Kwa maana roho tuliyepewa na Mungu sio wa kutufanya tuwe waoga, sivyo, ila ni roho ya kutujalia upendo na nidhamu.
Aha. Aha. Ni roho ya kutujalia upendo na nidhamu.
Aha.
Power and sound mind.
Amen.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Tukimalizana na wewe leo hapa, wewe ndio utakuwa ukitafuta watu wale wamekufa ufufue.
Amen.
Power, sound mind.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unajua kuna mahali kulikufa mtu kitambo. Nilikuwa nimeokoka okoka, siku hiyo nilikuwa charismatic. Sikuwa nimeingia prophetic. Glory to God.
Amen.
Ha.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Nikasema kabla hajapelekwa mochari aletwe hapa tumuombe. Kulikuwa na pastor hiyo church. Akaniuliza, wewe unataka kuombea mtu amekufa? Nikamwambia nitamuombea. Akanikatasa katasa hapo nyuma ya tent, hapo nyuma kabla hatujakuja kwa watu. Naona mapasta kuna mahali kama pale wanakaanga hapo. Akaniambia hii kitu achana nayo. Nikamwambia hapana, aletwe saa hii. Si amekufia kanisani? Tamuombea. Akaletwa. Wacha nikwambie nilimuombea maombi. Pokea neema.
I receive it.
Kuna hiyo inaitwa the Spirit of God has not given us spirit of fear, but spirit of power and sound mind. Amen.
Amen.
Nikasema aletwe. I was a young boy. Nikasema aletwe. Akawekwa hapo chini. Nikamuombea. Wale walikuwa hapo wote nikawapigisha maombi. Tukapiga maombi sana. Amen.
Amen.
Tukaomba, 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 tukaomba. Nikamwambia angalieni sasa nafufuka, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Kaka ni kama amekufa tena. Hii kisani hii inanisumbua nini? Wacha tuombe, tuombe atafufuka. Tukaomba. Finally hakufufuka, lakini nikajua mahali nilikosea. Mahali kwa Biblia yoyote watu walifufuliwa. Huyo mtu alifufua, awe ni Yesu, awe ni Elijah, hakuenda na kila mtu. Mimi problem yangu nilienda na kanisa mzima tukwenda kumuombea. Yesu alisema wale wengine wakae kando, kuja mama yake na baba yake, kuja peke yenu. Amen. Wale wengine wakae wapi?
Amen. Nje.
Nikajua hapo hapo ndio nilikosea. Maana nilikuwa naombea mtu, namuombea afufuke, pasa mwenyewe ako na kioo, anamwangalia huku kwa manyua, anasema amekufa. Hata nashindwa pasa ametoa kioo wapi? Alikilo mubukoni au inainge mono ndeno kango tabi. Twe yao ikila bana. Alikila mubukoni uno naumya kayolo. Oh, ekato sisi bano tusiaje mundu wako. Saa hizi niendelee na uboya. Naendelea kuomba, fufuka, fufuka. Akaweka kayoo hapa kwa mapua. Aje kaina yute ne wa hiyo hiyo. Imagine naendelea kuomba afufuke, au wanaendelea kupiga simu polisi.
Kuna mtu hapa amekufa nini nini nini.
Makosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaenda kusoma Biblia, kwa nini hakufufuka? Nikaona Yesu aliwaambia wakae nje, akaingia na mama na baba, wale wengine nje. Glory to God.
Amen.
Hata Elijah alipoenda aliambia huyo mtoto mfanyakazi wake kaa nje, akaingia yeye.
Amen.
Siku ile utaenda kufufua watu, usiende na kila mtu, lakini watu utafufua.
Amen. Aha.
Angalia mtu mwambie nitafufua watu mimi.
Nitafufua watu mimi.
Na nikitoka katika hii ibada, ninaenda kutembea kwa vijiji na miji, nikiangalia mahali watu wamekufa, na nitafufua mtu.
Na nikitoka katika naenda kutembea kwa vijiji, nikiangalia watu mahali watu, na nitafufua mtu.
Sema nitafufua.
Nitafufua.
Pokea hiyo neema.
I receive.
Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Ninapokea. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nimalizie na Acts of Apostles chapter 2 verse 4. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. And everyone present was filled with the Spirit and began speaking in other languages as the Spirit gave them utterance.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa, wote. No, si nusu. Sio wale walikuwa wanakaa ni kama ndio wote. Angalia jirani yako mwambie sisi wote tutajazwa na Roho Mtakatifu.
Sisi wote tutajazwa Roho Mtakatifu.
Ukiona mtu akuambii ujue sasa huyo ni adui. Angalia mtu karibu, hata kama ako mbali, mwambie sisi wote tutajazwa na Roho wa Bwana.
Sisi wote tutajazwa na Roho wa Bwana.
Tutanena na ndimi na tutapokea vipawa.
Tutanena na ndimi na tutapokea vipawa.
No, Biblia haijasema ati mapasta walijazwa peke yao. Inasema watu wote.
Aha.
That means kama watu wote walipokea Roho Mtakatifu, mtu akipokea Roho Mtakatifu, vipawa huwa vinaingia ndani yake. Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Glory to God. Inua mikono yako, sema hata kama hakuna kitu kingine itatendeka kwangu, nitapokea kipawa cha Roho Mtakatifu leo katika jina la Yesu.
Amen. Hata kama hakuna kitu kingine itatendeka kwangu, nitapokea kipawa cha Roho Mtakatifu leo katika jina la Yesu.
Inasema aje? Inasema na wakapatiwa kunena na ndimi. Speaking in other tongues.
Amen.
Kama kuna gift inadharauliwa sana kanisani leo ni speaking in other tongues.
Aha.
Believe me or not, kuna pastors wanahubiri, they don't speak in other tongues. Eh? They don't even speak in other tongues. Na number one evidence ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu si kusema ati nakubariki katika jina la Baba na Bwana na Roho Mtakatifu. No. Namba ya kwanza kuonyesha ya kwamba wewe ni Mkamba, unaongeanga Kikamba.
Aha.
Namba ya kwanza ya kwamba wewe ni mkuonyesha wewe ni Mkikuyu, unaongeanga Kikuyu.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Namba ya kwanza kuonyesha mtu amejazwa na Roho is by speaking in other tongues.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ni kuongea lugha ya huyo Roho. Amen. Ni kuongea lugha ya huyo Roho.
Amen. Aha.
Ninakuombea siku ya leo upokee tongues in Jesus name.
Amen.
Na unasikia haijasema tongue, imesema tongues. Ni kumaanisha ni nyingi, si moja.
Aha. Aha.
Ni nyingi.
Hallelujah.
Nasema ni nyingi.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Na nataka nikupatie kitu practical hapa siku ya leo, uende ukafanye. Siku ile utaona watu maybe wanakutana kama mkutano, na unajua kale kama mkutano si kazuri. Simama mahali na uanze kuongea na tongues. Utaona wakiskata.
Amen. Hallelujah.
Nakupatia practical example. Kama kwako nyumbani maybe kuna watu maybe katika familia wengine walevi wanakujenga, wanapiga kelele, wanawatukana. Don't argue with them. The more they come, I mean speaking with their that language na matusi na kila kitu kwa familia. Speak in other tongues.
Amen.
Speak in other tongues. Speak in other tongues.
Amen.
Siku ile utaitwa kesi kwa kesi kwa koti. Ukiwa hapo wakiendelea kuargue, speak in other tongues, hata kama ni kimoyomoyo.
Amen.
Utaona jaji anakupatia favor, free favor.
Hallelujah.
Favor.
Amen.
Favor. I say favor.
Amen.
Hata siku ile utasikia umeshikwa na majangili wanataka kukuibia. Speak in other tongues.
Amen.
Because you cannot fight for yourself. They are more powerful in matters of easy kuliko wewe. Kila uko nacho ni kwamba you have divine ability.
Amen. Hallelujah.
Wamekushika wanakuitisha pin ya M-Pesa yako, rimasha kalabash erabazoka yala makate. Utaona mmoja anashikwa maybe na kuendesha Anajaribu kujifinyilia, hawezi kujifinyilia.
Amen.
Anasema kanitethi. Aende na kuitethi onge na akaenda kwatika. Ndotiwa buwe wewe kando sisi alama hivyo hakuna moja. Uende peke yako.
Amen. Amen.
Ah. Kama uko na biashara, kama kabla hujaifungua unaingia ndani. Speak in other tongues 1 hour.
Amen.
Palapuza kata. Ukimaliza utakuta watu wamesimama hapo.
Amen.
Am I talking to somebody? Kama wewe ni mhubiri, kabla hujaenda kuhubiri 1 hour tongues, 1 hour tongues.
Yes.
Utasimama utaongea vitu watu wanajaribu kuona yani you are like a super being. I receive that in Jesus' name.
Amen. Amen.
Receive that in Jesus' name. I say receive that in Jesus' name.
Amen. I receive.
May the Spirit of the Lord come upon you.
Aha.
Kwa radio receive the Holy Ghost.
I receive.
Social media receive the Holy Ghost.
I receive.
Are you ready, somebody here?
Yes.
Inua mikono yako, sema niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari siku ya leo.
Niko tayari siku ya leo.
Nipokee Roho wa Bwana.
Nipokee Roho wa Bwana.
Na maisha yangu haitakuwa ya kawaida tena.
Na maisha yangu haitakuwa ya kawaida tena.
Kama utapata hiyo scripture maybe kabla hatujamaliza nitaisoma. Wakati Sauli alikutana na Samueli akamwambia uende na utakapofika pale utakuta wana wa manabii wakitabiri, na wewe utajazwa na Roho Mtakatifu, na wewe utabadilika, utakuwa mtu mwingine. Mtu akijazwa na Roho anakuwa mtu mwingine tofauti sana. Aliengi kama wale wengine wanalia, ali kama wao. Amen. Aombolezi kama wao. There is unique power. Kuna nguvu ndani yake. Na kuna confidence huwa inakuja ndani yake isiyo ya kawaida. Glory to God.
Amen.
I say glory to God. There is anytime mtu akijazwa na Roho, there is confidence, power, confidence.
Amen. Aha.
Tumoja sema amina.
Amina.
Naona maisha ikibadilika.
Yes.
Mungu aliniambia ibada ya leo itazaa watu ambao hawajawahi onekana dunia hii.
Aha.
Nasema kutazaliwa wanabiashara, wahubiri, waombezi. Oh my God. Watu wa kutafsiri ndoto.
Aha. Aha.
Watu wa kutafsiri ndimi. Katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God bless you so much. Alice Mutua, tumepata sadaka yako. Nataka nimalizie pale wale wako kwa radio na social media. Mungu awabariki sana. Hapa kunaitwa Kings Love Ministry Kathekani. Kumbuka tunakuanga na ibada kutoka Monday all the way to Friday. Inaitwa lunch hour, inaanza mida ya saa 6 to saa 8 Monday to Friday. Lakini Saturday tunakuanga na ibada ya deliverance service, huwa inaanza, inaitwa Prophetic Healing and Deliverance Service, inaanza mida ya saa 3:30 mpaka saa 6. Na Sunday tunaanza ibada zetu mapema saa 2:30 ibada ya kwanza mpaka saa 3:30, ibada ya pili inaanza saa 4 mpaka saa 5:30 hapo hivi ama saa 6. Ibada ya tatu inaanza hiyo saa 6 inaenda saa 8. Ibada ya mwisho ya 4 inaanza saa 8 kusonga na mbele. Kwa hivyo tafuta mmoja hapo ukuje na Mungu atakubariki sana. Kama uko hapo kwa social media, nataka kupatia nafasi hii, unaweza kujiunganisha nasi katika operation hii ambao tunaenda kushuhudia mambo yasiyo ya kawaida katika hii madhabahu. Nataka ujiunganishe nayo kupitia sadaka zako. Kuna wale wameendelea kutuma, Mungu awabariki sana. Lakini kama umeingia na hujapata namba yetu ya kutuma sadaka ni 0723 365 099. Unaweza ukajiunganisha na hii madhabahu kupitia sadaka zako, fungu lako la 10, na waambie Mungu, ninapoguza hiyo madhabahu siku ya leo, ninapoguza hiyo madhabahu na sadaka yangu, ninaomba upako, nimiminie Roho Mtakatifu, nitumie, na ninaingia prophetic anointing, prophetic movement, na upako usio wa kawaida ukuje juu ya maisha yangu. In Jesus name. God bless you so much. Na neema ya Bwana ikutoshe. Wacha niombe na wewe na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwa redio na kwa social media platform zote ambao wanatupata. Ninanena neema ya Bwana na mafuta ya Roho Mtakatifu ije juu yenu na mpokee vipawa na karama tofauti tofauti katika jina la Yesu. Nimekemea kila nguvu ya giza, nimekemea kila mashetani, nimekemea laana zote, nimekufungua wewe mgonjwa sasa amuka, umefunguliwa katika jina la Yesu. Wewe ambao kuna vitu vinakusumbua, nimekuondolea ndoto mbaya, kisirani na maumivu yote. Pokea baraka za Bwana, pokea neema, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. In Jesus name we pray and believe.
Amen.
Amen. Kiilu Meshack ndio majina yangu na hapa ni Kings Love Ministry. Tukutane tena baadaye. Appreciate our viewers and our radio listeners all over the world.
Hallelujah.
Amen.
Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces.
Na mimi kama
These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil. The chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com.
Altars are instruments of licensing spirits to manifest in physical realm. Lack of adequate knowledge in the area of altars has caused many to suffer and fight endless battles.
Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference, backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of King's Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com.
In their lives. In this book, 7 Evil Altars You Must Break, the author has highlighted deep spiritual revelations on how to deal with evil altars and liberate your destiny completely. The author, Apostle Meshack Kiilu, is the overseer and founder of King's Love Ministry, one of the vibrant ministries in Kenya operating in miracle, signs and wonders. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings with outstanding grace of healing and deliverance. To get this book, 7 Evil Altars You Must Break, reach Apostle Meshack Kiilu on 0723 365 099 or email him at meshackkiilu@gmail.com.
You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.